Umekaribia kwa kipindi kikubwa. Walio pale nyumbani unaenda kubarikiwa, na nasema unaenda kubarikiwa. Asante Yesu. Haleluya. Asante. Na mwenye amesababisha ni nene mstari huu, Roho Mungu ananituma kwa baba mzee anaitwa Mulwa, ambaye macho yake imemletea shida majicho. Njoo. Mpatie kiti akae hapa. Roho Mungu amenituma kwako. Nataka uone muujiza. Na muujiza huu uko tofauti sana. Jicho na mdomo vinaenda wapi? Songa tu hapo, songa tu pale, songa tu pale. Songa tu tena. Sasa itafika, songa tu. Amini Yesu. Nataka uone muujiza. Nataka uone muujiza. Kinachokutembelea si kizuri. Kinataka kukuaffect uwe na stroke. Na ndio Mungu ananishuhudia unalia machozi hivi na mdomo unatoroka, vinaenda wapi? Yeyote aliye na ugonjwa wa pressure, sukari. Hey. Oh. Yesu anisaidie. Na lile aliloninenea ndiye amenionyesha nikipatia huyu mzee maji haya nimeweka chumvi, anawe alafu nusu akunye na amepona. Yaani akinywa na amepona. Na kwa hapa shout amen. Kwa hivyo nina imani kama mtu wako leo na mtu nyumbani unataka kuona muujiza, utauona leo. Na aliye tayari kubarikiwa shout amen. Kuna ushuhuda nimezidi kupata kutoka kwa nyumba za watu nyumbani, vile Mungu wa nabii Asheri anafanya, vile Mungu wa madhabahu anafanya. Nabii tumebarikiwa, baba yangu alikuwa mgonjwa amepona, mama yangu amepona, orobozanta shansa, Yesu aliko zinishale, Mungu wa Israeli atendaye. Haya ndiyo Bwana amenituma kwake. Haya ndiyo Mungu amenituma kwake. Nitafutie shilingi 500. Hata kama una utafute 500. Nataka nikuombee na uone muujiza wako kuanzia leo. Asheri yako tu hapa. Utatuma tuketi hapo na utume. Unajua kwa nini nataka kumpea hayo maji? Hata ukiwa pale nyumbani nataka kumpea maji, sina 20 bob, hayo maji madogo sana. Mimi nampea 500 na apone. Jehova tukuzwe. Hakuna njia ingine utaka, hakuna. Hata Yesu aliniambia ukitaka kuona ufalme wa mbinguni unanyakuliwa kwa bidii. Ukicheza, watu wengi wanaenda mbele za Bwana mikono mitupu dunia yote, Mungu anaangalia wabariki. Sasa Mungu akasema atakaye kuwa na bidii abarikiwe, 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 abarikiwe. Maana wote wanaenda mbele za Bwana. Mungu akaangalia akaona, hii ni mchezo. Akasema basi nitaambia mitume. Imagine tutapona na Yesu. Hallelujah. Dada kuwa na furaha useme amen. Magonjwa kama haya yana-affecting hata mtu aliye mzima. Ako tu sawa kama wewe, lakini ona ni kinachofanyika kwake. Na leo hii nataka na wewe upone. Kabla ikujia kiwango kikubwa, haya maji tutakunywa leo, sio kesho, leo. Na kwa walio mbali pale nyumbani atakayetumanisha watakutumia bure na kupa. Hata ukitaka maombi ya bure na kuombea. Kuna watu naulizanga swali hivi. Nina maombi mbili. Ombi yote ni maombi, ni kuombea kuvunja madhabahu. Kuvunja madhabahu utagharamikia pesa. Hiyo ni kawaida niwaambie, sababu lazima ugharamike na uvunjiwe madhabahu. Nawaambia utagharamikia pesa. Pesa. Si la kuficha. Pesa, ugharamikie pesa. Pesa kwa sababu badala ya kwenda kubeba ng'ombe uleta hapa. Sasa unatoa pesa ya ng'ombe. Tunakuvunjia madhabahu. Alafu nakuuliza tena, ninaweza kuvunjia madhabahu hapa bila gharama? Chagua. Yaani ukitaka nikuvunjie bila pesa, ama unataka nikuvunjie bila. Nitaomba tu tena uone na kuombea sawa, lakini matokeo ni wewe mwenyewe. Hey, hallelujah. Yeah. Wakati mwingine watu husema, oh, maombi, maombi, maombi. Maombi si ya kulipa. Wachungaji muchunge ili kanisa zenu ziendelee na watu wapone, maana walisukumiwa kwa gharama, mtawaondolea kwa gharama.
Lakini mkisema ati oh, unajua sisi tumeokoka, haleluya haleluya, kuja bure, watu wenu watakuwa maskini because mtu mwenye hajagharamikia madhabahu anajijengea madhabahu. Ndio unakuta kanisani mtu ana madhabahu yake, hata si ya ukoo. Ukiwa mwenye roho mbaya kanisani, una madhabahu ya roho mbaya uliyojenga mwenyewe. Ukiwa yani madhabahu. Sasa nataka kujihoji mahali ulipo, wewe una madhabahu gani? Kama una vitina, ujue madhabahu yako ni ya vitina. Bomoa. Tunataka tukarabati madhabahu ya Jehova. Mungu alininenea watu wamejenga minara ifike mbinguni, akaangusha yote. Wakaanza kuongea lugha, wengine wakienda huko, wengine huko, kutoelewana kukakosa. Kwa jina la Yesu Kristo, adui wako waliokujengea minara, kwa jina la Yesu itabomoka leo. Hey, ukiangalia mwenzako mwambie ama wewe ni adui wa mtu, kwa sababu usemi amen. Yesu ainuliwe. Haleluya. Maana tunaangusha maadui wote. Aliyejenga mnara kwa familia yenu, kwa boma lenu, ikaenda juu akidhani itafika mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo tuko hapa, tutaangusha. Sauti za mitume zitatingiza, hawatapiga tarumbeta, nanyi mtashangilia na minara zao zitaanguka. Shout amina. Wakati mwingine huu ni mnara wanamjengea. Daktari hawezi ona magonjwa, ni mnara. Kuna watu wamekuweka, hauna makosa nao, lakini wanataka kukuangusha. Kuna watu wanajenga minara hata kanisani. Leo hii jua madhabahu yako. Kama we ni mpinzani kwa kanisa, una madhabahu ya upinzani, tutayabomoa kwa jina la Yesu. Kama hujitoi kanisani, una madhabahu ya umaskini kanisani, tutayavunja kwa jina la Yesu. Sasa angalia madhabahu yako. Nitakusomea Bible na utajua ukweli. Sasa hii mimi sitampea, lakini wakati utafika, mwenye uko hapa na mwenye uko pale nyumbani, wakati wako wa kusema nataka yale maji. Watu wamepona. Naongea Kiluhya, bandu bahona. Ya, sorry, bandu bahona. Sema amen. Watu wanapona na maji. Ukiona ni kawaida ni sawa. Niliwaambia wakati mmoja kuna maji ya 20 bob, 20 shillings, eh? 5 shillings, 20 liters. 20 liters. And ununue hata 50 ukunywe yote. Kazi ya Mungu hatunaweza gharamikia tone moja. Yule tajiri aliambiaje maskini? Aliambia maskini, mwambie achovye maji kidole chake kwa yale maji, alafu aniangushie tone nitapona. Tone. Wacha kikombe, tone. Kuna mtu anawekanga vipimo. Jameni, hata kama nakwambia hata afadhali nikupe kijiko moja na ulipie Mungu 10,000 uone muujiza yenye hujaiona. Anayechunguza huduma ya Jehova haendangi mbali, na ukichunguza haitawahi kusaidia. Paulo aliambia watu, leteni maleso, nataka kunena kwa maleso. Akakanyaga, akakanyaga, mengine akajipanguzia, mengine na watu walikuwa wanang'ang'ania yaliyo na jasho la Paul. Na wakati waling'ang'ania kwenda kuweka kwa wagonjwa wakapona, wakapona. Oh, haleluya, haleluya. Kwa jina la Yesu Kristo, haya maji nimeyaombea na ninasema kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu sikia maji haya yanazungumziwa habari gani? Nataka uelewe kwamba Yesu Kristo mfalme atakapofika wakati wa hiyo, nitawapa vitabu vitatu. Then utakuja kama una shida, mama yako nyumbani mgonjwa, nakwambia ukweli, mama yako nyumbani mgonjwa, ndugu yako hajiwezi, kesi zinakufuata, majaribu yamekuwa mazito, ukienda mbele za watu hauwezi kuheshimu. Roho mbaya imekuingia, roho ya chuki uko nayo inakaa ndani mwako, unaijua roho ya chuki imeingia ndani mwako. Kuna watu ambao hata mmoja nilikuwa naombea juzi, akaniambia na biashara, nisaidie, kitu gani inanikula? Mimi nakula ugali na shiba, lakini nimekula mattress imefika quarter.
Usiku anakula tu mattress. Na nakwambia kweli, na nimechukua video, anakula tu mattress. Sasa anashindwa, anauma tu. Mattress na usiku amelala. Anakula na mashetani mpaka matandiko yake. Hey, Yesu atusaidie. Yesu atupe ushindi. Yesu atusaidie. Utatumia haya. Saa hii, saa hii, si kesho. Tumbo lako lina shida. Lina shida, unashindwa ni nini? Ni kuvimba ama ni kufura? Na lina nguruma tu, lina sauti tu. Umetafuta kunywa ino, umetafuta vitu zote, umekula mpaka kila aina yote, lakini bado kungali na shida. Leo hii aliyesema ni Jehova, shida zetu zitaishi hapa. Nakwambia ukweli. Kwani ni wangapi tunaona na tujaanza saa hizi? Leo hii si ombi la moto, leo ni maji. Haleluya. Mwami Yesu yangula yangula na masaike lwayana.
Yangula, yangula,
Kuna mtu anauliza swali na yule hana. Mungu alijua ukose nanga yangula yangula.
yangula,
Jehova tukuzwe. Jaribu Mungu. Na wakati huna ndio Mungu anakujaribu, alafu anakuletea mbele yako. Maana yalikuja mbele ya Waisraeli wakati walikuwa hawana chakula. Ndio wakati Mungu aliwajaribu. Wakati walipofika mwisho wa bahari la Shamu, ndio wakaona wana njia. Mungu akamwambia Musa, chukua maji wape hawa wenye wamefika mwisho wa maisha. Kuna njia pasipo na njia. Kwa jina la Yesu Kristo sema amen. Narudia tena kwa imani, sema amen. Umekuja nikwambie ya Mungu. Hayo ndio ya Mungu. Hayo tu ndio ya Jehova. Hayo ndio ya Mungu. Nimeona wadada wetu kutoka Mudhuru wametubariki na wamebariki madhabahu. Walipobariki na wakasema tunasindikisha na maombi ya Wayahudi. Tumeleta, lakini hii ndio sadaka yake. Sijui kama unaweza fanya hivyo. Yaani ulete tena utoe, uitolee, na ni wewe ndio umeleta. Wametoa wakasema tumetoa, lakini hii ndio sadaka yake. Yaani tunaomba uikubali. Ukinunua nguo ya ibada usivae kama wazimu juu umenunua. Pelekea mchungaji wako aikabidhi mbele za Bwana. Hata nguo ya mtu mwenye amekufa inaombewanga, ndio wanampelekea. Anaweza kataa. Ye, haujaiona wanafufua mtu watoe tu nguo wabadilishe? Kwa sababu anawaambia mmenifungia. Kwa nini Bwana? Siuende. Sitoki hapa kama mjarekebisha. Wanamwambia Bwana toka, anamwambia sasa mtajua mjui. Wanasema hehe. Sisi tuko kwa mwili, huyo ako kwa spirit, wacha tu change. Wanaenda wanarekebisha na inakuwa imeisha. Hamjui? Naona dada ameshangaa, sisemi mtu. Mungu akubariki sana. Maji haya wachungaji. Haya, kitabu cha Wafalme wa Pili, mlango wa pili mstari wa 21. Wafalme wa Pili mlango wa pili mstari wa 21. Mwanzo 25 mstari wa 22. Aki majaribu yasikupate kwa nyika jangwani, watoto wa Mungu. Naomba aki majaribu yasiwapate nyikani. Nasema tena, majaribu yasiwapate wapi? Kitabu cha Wafalme wa Pili
Wafalme wa Pili mlango wa pili kuanzia 21.
inasemaje?
Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani.
Akasema
Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza.
number 22.
Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawa sawa na neno la Elisha alilolinena.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Nisomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 2 mstari wa 26. Kumbukumbu inasemaje?
Nikatuma wajumbe kutoka bara ya Kedemothi kwenda
Kwenda wapi?
kwa Sihoni mfalme wa Heshboni.
Unasoma kitabu gani? Nisomee, sorry. Mstari wa 6. Anzia 6. Kumbukumbu la Torati mlango wa 2 mstari wa 6.
Nunueni vyakula kwao kwa fedha mpate kula.
Nunueni vyakula
Kwao kwa fedha mpate kula.
alafu
Na maji nayo nunueni kwao kwa fedha mpate kunywa.
mnunue nini?
Kwa fedha.
Kwa Biblia yake inasema hivyo.
Kwa fedha.
Okay. Kitabu cha mwisho ambacho naomba kipate kusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo uwe tayari. Uwe tayari kwa jina la Yesu. Nisomee Waibrania mlango wa 6. Waibrania mlango wa 6. Alafu niombe. Then tuingilie sehemu ya uponyaji kwanza. Alafu tumalizie kwa sehemu ya kutoa, alafu tuwasaidie watu kuombea. Inasemaje Waibrania 6?
Kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo,
Tukiachana na mafundisho yale ya awali, yani ya Kristo.
tukaze mwendo ili tuufikirie utimilifu.
Yes.
Tusiwe msingi tena wa kuzitupia kazi zisizo na uhai,
Yes.
na wakuwa na imani kwa Mungu.
Number 2.
Na wa mafundisho ya mabatizo.
Na wa mafundisho ni nini? Mstari wa anzie tu penyewe mpaka mstari wa 6. Mpaka mstari wa 4. Zaidi sana inatoka 4. Anzia 2, soma hiyo. Sisemi yako ni mbaya, lakini soma tu hiyo. Unajua nowadays kitambo tulikuwa tunasoma kwa shule A, A, B, C, D, E, F, G. Simunisaidie wenye tulisoma. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, X, X, Y, Z. Sasa hii unasikia tu K, A, Q, K, Pak, Shiro, Jack. Avocado, avocado. Aki masomo ya sasa afadhali ya kitambo. Unashinda watoto wanaongea Kichina na hawajaisifika siku. Sawa. Kwa hivyo hebu soma maandiko inasemaje?
Kwa hiyo tukiachana na mafundisho yale ya awali kuhusu Kristo na tukisonga mbele ili tufikie utimilifu, sio kuweka tena msingi wa mafundisho ya kuzitupia kazi zisizo na uhai na imani katika Mungu.
Yeah. Yes. Yes, imani katika Mungu. Yaani
Namba 2, mafundisho kuhusu aina za ubatizo, kuwekea watu mikono, ufufuo wa wafu na hukumu ya milele.
tuendelee.
Mungu akitujalia tutafanya hivyo.
Tutafanya hivyo.
Kwa kuwa ni vigumu kwa wale ambao wakati fulani walishapata nuru, ambao washaonja kipawa cha mbinguni, ambao wamekwisha kushiriki katika Roho Mtakatifu, ambao wameonjwa uzuri wa neno la Mungu na nguvu za wakati ujao.
Kisha
Kisha wakianguka
wakaanguka.
kuwarejesha tena katika toba,
Hapana, kisha wakaanguka.
kisha wakaanguka kuwarejesha tena katika toba,
Yaani kuanguka kuwarejesha tena katika toba.
Kwa kuwa wanamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili
Wanamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili
na kumdhalisha hadharani, nayo ikawa hasara kwao.
Ni hasara. Aliyekwisha anguka katika kiroho, Biblia inasema hastahili kufanyika upya tena, kwa maana anafanya nini? Anamfedhehesha Roho Mtakatifu. Kwa hivyo leo hii ni wewe ambaye ningependa Mungu wa Isaka Ibrahimu akusaidie. Nataka niombea haya maji. Nikimaliza kuombea haya maji, kama moyo wako utapenda, moyo wako utakubaliana nami, utayapokea. Na utakapoyapokea utakunywia hapa hapa hapa. Na kama unataka kusafirisha, utasafirisha kwa mtu aliye nyumbani, yatumike na yeye kulingana na ile alama anayoenda kuiweka. Na wewe uliye hapa ambaye umesumbuliwa, miguu zinavimba, kifua kinauma, tonsils wanasema ni ulcers wanasema ni nini, jaribu haya, jaribu leo tuone kama Bwana hatasimama. Kwa hivyo tusimame katika jina la Yesu tunapojihoji. Utakuja mwenyewe kwa madhabahu na Roho Mungu atakusaidia. Na sitafanya vile nilifanya wakati ule Mudhuru. Ninataka kufanya kwa haki. Mwenye anataka atayachukua. Taji tupone. Na nimesema nahitaji, hata Yesu alinunuliwa ili tupate kupona. Yesu alinunuliwa ili tupate kupona. Aliyesababisha Yesu akanunua Yesu ni Yuda Iskarioti. Alinunua Yesu. Alinunua ili wanadamu wapone. Leo hii ninasema kuna kitu ambacho Bwana anaenda kuitenda. Labda kuna wakati ambao Bwana, hii maono yenyewe nasikia mama, unajua yatakufikia utashangaa. Tunakataa magonjwa na tukitumia hii alama labda itatuponya sisi na watoto wetu. Kwa jina la Yesu Kristo. Na usichanganye na maji mengine. Tunataka tu tutumie ile alama tuone kama tutapana. Wewe kama tutainuliwa. Wewe uliye na shida katika mwili wako. Kwa hivyo kama baba utakunywa maji nusu, ingine utanawa nayo, wachana nayo. Yesu atendaye mwana wa Adamu akupe kibali. Wewe uliye hapo naye kunywa maji haya, mwili unasumbua, ndani mwako unavimba, goko santa. Hata kama ni nani, ama unahisi mwili wako si mzuri, au Jehova akupe kibali kwa jina la Yesu. Mwana wa Adamu akupe kibali. Usiangalie chochote ulicho kama vile ulivyo. Wewe chukua maji ukapona mwenyewe. Maana kila mtu amekuja kuchota baraka zake mwenyewe. Hatukujua hili litatokea, lakini nimesikia Roho Mungu akisema hiyo kwamba yeyote anayeweza chukua maji haya kwa damu ya Yesu Kristo, utafungua na mimi nitakuwekea alama, utaifunga tena wakati mchungaji atakupa. Oh Yesu Kristo mwana wa Adamu asimamaye katika alama kubwa ya Adonai. Kwanza nataka hata hiyo nguvu za giza kwa jina la Yesu zikapate kushindwa na kuondoka. Ampe enda katika imani ya toba wakati umefika kwa jina la Yesu, na confirmation ya kwamba hii ni gharama lazima kwa damu ya Yesu Kristo. Oh, asante Bwana Yesu. Asante Mfalme Mungu wa baraka na amani. Asante Mungu wa amani, asante Mungu wa Israeli. Tutasimama kwanza tu pale kwa jina la Yesu Kristo, na Mungu wa Israeli atatusaidia. Mimi nachukua naweka alama na bishop anafunga, anakupa, akikupa utashake, utafunga alafu na shake. Then usikunywe haraka. Baba, kwa jina la Yesu, nimetoa imani yangu kwa ajili ya maisha yangu. Baba, kama unaweza nitetea kupitia alama hii, kulingana vile umesema Bwana alitoa maji akatupa chumvi, na baadaye magonjwa hayatakuwepo na pooza. Wote mfalme walipona, hata waliofungwa walifunguliwa. Maji haya nitakaze na ukunywe yote, haki kwa damu ya Yesu Kristo, na tuone mema. Kwa hivyo Yesu ni mwema, Yesu ni mwema, Yesu ni mwema, Yesu ni mwema. Hata kama imechukua muda, mwana wa Mungu Baba atatenda. Najua, najua Bwana atatenda. Najua, najua Bwana hata kama imechukua muda, najua Bwana, mimi najua,
Atatenda. Najua Bwana atatenda.
Jehova Mungu, najua Bwana atatenda. Yesu, hata kama imechukua muda, najua Bwana,
Atatenda.
najua Yesu utatenda. Baba, ninachukua nafasi kubwa, Simba wa Yuda, Mwokozi wa ajabu, Adonai, Tazama Bwana, nimesimama na kibali chako cha neema. Ulisema Bwana wa majeshi, walio na kansa watapona, walio na vidonda vya tumbo ulcers vitapona. Baba yangu, ninasimama kwa miguu za Elisha, ninachukua maji Bwana Yesu wa Nazareti, ninatumia alama ya chumvi Masia, maana Yesu ulisema chumvi ikikosa, Bwana wa Israeli, mwana wa Adamu, ladha ikikosa, mwanadamu hata survive aje Baba? Kupitia jina la Yesu Kristo, ninakataa magonjwa ya kila aina, ninakataa magonjwa ndani ya mwili, ninakataa magonjwa ndani ya kifua, ninakataa kila allergy, ninaharibu ila allergy ndani ya damu, ninaharibu magonjwa ndani ya damu yanayolipuka Bwana na vidonda. Yesu, ninakausha leo magonjwa ya vidonda, magonjwa ya vidonda Bwana, ninakausha leo kwa jina la Yesu. Baba, chumvi ende itende kazi, maji yaende yatende kazi. Baba, ninapenda nitende mwana wa Adamu, nitende Mungu wa baraka, nitende mfalme. Toleo la ulijenge nyumba hii Yesu, na uwaponye walio nyumbani, wapone, wa kila mmoja apone kwa jina la Yesu, nami nikiomba. Asante. Kwa hivyo tunaanzia kule. Anayetaka hakuna, unakuja hivi, unachukua maji unapea mchungaji. Ukimaliza unakuja sehemu ya bishop. Nitafunga. Pastor Kimu, niondolee karatasi.
Ni Yahweh
Na wachungaji kujeni mwasaidie, wasaidie chenye nimesema.
atatenda kama kwa muda wa Bwana.
Wachungaji kujeni kwa huduma, mwasaidie wale ambao wamechukua maji. Anaenda kwa toba, muongoze na ujue shida yake ndio msaidie anapokunywa katika jina la Yesu.
Najua Bwana atatenda, jua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda.
Wachungaji ndio kazi yao.
Najua Bwana atatenda,
Najua kwamba niuelewe, watu wengine wanashinda cha kufanya.
atatenda. Najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda. Najua Bwana atatenda,
Wacha waende waulize wachungaji wako huko. Bishop, twende haraka.
Atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana,
hata kama
Hivi ndivyo Mungu alituambia tulindege watoto wetu.
najua Bwana ni mwaminifu, hajawahi Baba kutupa, hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda. Hima mimi ni moja
jua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata
kuja Baba uniponye,
nimekuja Baba, nimekuja Baba.
Oh, hebu kuja, ngoja ngoja ngoja.
nimekuja Baba.
Ngoja ngoja, simama uone. Ngoja baba, kuja kuja hivi. Kuja hapa. Si kama ngoja kidogo. Subiri uone hii muujiza wa Jehova hapa. Ona, wangapi waliona huyu mzee Jumapili? Unajua miguu imekauka na hana bandage. Hebu fungua. Hebu imagine hana na hakuna kabisa na imekauka. Na ni Jumapili eh? Ndio hii imekauka, imekauka. Ona ndio hiyo, yani Mungu ni wa ajabu. Baba, enda. Nilitaka uone Mungu wa hapa. Alitolea hapa bandage zote ambazo amefungwa na daktari, ndio huyo, zimekauka. Na nilimwambia lazima zikaukie hapa. Sasa ndio huyu, amani ya Yesu. Jamani, pigieni Bwana Yesu makofi. Utanipa ushuhuda baba, utanipa ushuhuda. Sawa, sawa, sawa. Wewe ni mgeni? Ah, sawa. Wacha tumalize hii kwanza. Tukuje kwako sasa.
Baba uniponye we.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba.
Nimekuja Baba uniponye. Nimekuja Baba, nimekuja Baba uniponye.
Baba nimekuja, Baba uniponye.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba uniponye. Baba, nimekuja Baba, tumekuja Yesu, tumekuja Baba utuponye. Nimekuja Yawe, nimekuja Baba uniponye. Baba, nimekuja Baba uniponye. Oh,
Unaweza, unaweza Baba, unaweza, unaweza,
unaweza, unaweza.
unaweza. Tunapojipanga kwa imani, anza kufakari sasa. Yesu Kristo mfalme, nasimama katika anga ya pili. Nasimama katika anga yako kubwa Jehova. Yesu, nisaidie kwa ajili ya watu wako wapate kuona uponyaji wako Yesu, na wapate kuinuliwa kwa nguvu na uwezo. Baba yangu, nitasema asante. Asante Roho Bwana, nisaidie.
Asante Yesu. Hallelujah.
Baba wetu, mapua ya huyu mtoto ninayaombea, nafungua mapua yake. Bwana wa Isaka, kila pepo linalosimama ili limfunge mafua mabaya, nakataa katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba nikisema amen.
Oh. Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Twende kwa haraka kidogo.
Neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa sana. Sema ni wa neema Yesu, Mungu Baba ni wa neema kubwa. Ni wa neema Baba, huyu Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa, sema ni wa neema Bwana, huyu Yesu ni wa neema kubwa sana. Ni wa neema,
Tukimaliza naanza kuombea watu sasa.
ni wa neema Bwana, huyu Yesu ni wa neema kubwa sana.
Mungu akupe uponyaji. Nakupa uponyaji kuanzia leo.
Ni wa neema, ni wa neema Bwana, huyu Yesu ni wa neema kubwa sana. Ni wa neema Bwana, huyu Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema, huyu Baba ni wa neema kubwa. Ni wa neema Bwana, huyu Yesu ni wa neema kubwa. Yeah.
sana.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Hallelujah. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike
Uponyaji wa haki kwa jina la Yesu Kristo, na kutende mema kwa jina la Yesu. Mfungulie manjia zake Bwana, muondolee udhaifu katika maisha yake.
Nimekukimbilia ewe Bwana,
Pokea neema ya Yesu Kristo.
nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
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 Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Kimbilia, nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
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 Sema nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Kwake Bwana, kwake Yesu. Baba, nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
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 Baba, nimekuja kwako mimi Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Yesu Baba, nimebeba mambo yangu yote, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Kimbilia kwake Bwana. Sema nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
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 Imba useme, Baba, nimewacha mambo yangu ya kale, nimekuja kwako ni uniponye.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Sema nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Yesu wangu, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Bwana Yesu wangu, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Oh, nimekukimbilia wewe, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Oh, tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Sema tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Tembea. Ah, tembea, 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 tembea tukuone.
Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Tembea. Ah, tembea, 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 tembea tukuone.
Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Baba tembea. Ah, tembea, twahitaji uponyaji. Tembea tukuone Bwana.
Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Yesu. Ah, tembea kwenye huduma huu, tembea tukuone Bwana.
Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Ah, tembea kwa mtumishi wako, tembea tukuone Bwana.
Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Tembea. Ah, tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Tembea, tembea Bwana, tembea kutuone.
Tembea. Ah, tembea, tembea Yesu, tembea tukuone Yesu.
Asante kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu ni mwema, alindaye mioyo ya watakatifu.